Mie ule mchezaji naisha angalia, naweza nikakwambia ukweli hapa, watu kama wananisikiliza wanaweza kusema huyu Zahera iko vipi, anajisikia au anafanya nini? No, mi sijisikie wala nani, nigisi mi nasema, nigisi mi naona. Okay, nani
Doumbia.
Doumbia mi naliona mechi yake ya kwanza alifunga goli moja ya kichwa hivi. Okay, nikahesabia mpia ngapi Doumbia aligusa. Okay, nikahesabu mpia ngapi Doumbia anagusa. Okay, ikaangalia mechi ya pili, walicheza na Yanga. Okay, nikaangalia vile vile Doumbia anacheza, nikahesabia mechi ilianza, walifanya dakika 23, dakika 23 Doumbia anagusa mpira mmoja tu, anagusa mpira moja kwa dakika 23, na hakuna mchezaji wowote wa Simba mwenye anampata Doumbia position nzuri, na anaomba mpira.
Mmoja.
Kulikuwa kipindi fulani moya action moya hivi, alikuwa na beki alirudia huku nyuma, anakia sababu anakia ndani ya uwanja kuomba, kisha akafungua akaomba, hawakumpa mpira, hawampe. Okay, sasa mchezaji anacheza mechi anapata fanani, anapata fasi moya, tena sio fasi ya maajabu. Ile siku goalkeeper alitoka akamzidia beki wake, Doumbia akamnyanyua mpira hivi, mpira ukaenda ukagonga mwamba. Unasikia?
Ndio.
Sijui kama mnaona ile nani, ile action hii
Tumeona.
ngapi inatokea ma action ya hivi yenye Doumbia anapata fasi kama ile. Watu waniambie, hamna. Simba anatembeza mpira kushoto kulia, me striker hamumpate. Na Doumbia quality ya Doumbia ya kwanza, cross ngapi inakuya pale, isabieni cross ngapi inakuya kwa Doumbia kuweza kufunga ile mpira kwa kichwa, hakuna. Doumbia urefu wake, okay, urefu wake na uzito wake, Doumbia ni mchezaji mwenyewe unaweza kumpata muma interval na ile mamipira ya juu ya alishapita mlisha nani fanya decalage, unaleta anaweka me, ila mtahesabia dakika Doumbia anacheza me aguse mpira sana, na unafanya nani, unafanya nani nani mtu kumsumulizia au kumsemea wakati ule mtu anagusa mpira. Me ule mtu aguse mpira mingi, na sababu Simba hawana possibility ya kumupatia ule mtu mipira mingi. Yanga, siri ya Yanga ya kucheza, angalia Yanga akashambulia, kila mechi Yanga anacheza ni lazima wasoreka wapate mipira mara 7, mara 8, mara 10. Doumbia apate ile mpira. Mtasemaje kama huyu ajui wakati aguse mpira mara na mara?
Kwa kwamba Simba wanashindwa kumtumia vizuri Doumbia.
Exact. Ule mchezaji wanamharibu bure tu, wanamharibu bure, wanamsema bure, wakati wewe watu wanaangalia mpira wanasema tu mechi hivi, alikosa goli, alikosa. Tunaweza kupata mpira mara moja na ukokosa, mepata mara 7 katika mechi moja, na uniambie kama nalikosa yote 7. Ule wa Yanga ule, huyu anatoka South Africa, anakosa magoli ngapi hapa?
Peter Shalulile.
Ila kuna moja ikafika anafunga. Ile mechi aligusa mpira, alipata mpira ndani ya sifasi ile meta 20, alipata kama mara 5, akafunga moja. Ile yote yenyewe anakosa, wanasababu hawaione. Mupe Doumbia naye mpira hivi hivi tuone. Mupe Doumbia mpira hivi hivi tuone. Si unaona ule nani? Doumbia hana quality ya Haaland. Haaland ni mchezaji mkubwa sana. Doumbia ni mchezaji mzuri, iko na quality yake. Okay. Me ile quality yake unaweza kuwa unampatia hata mara 10. Sasa ingine atafunga mara 2. Me kama unampatia mpira mara 2, ana chance yoyote ya kufunga. Haaland anacheza mechi. Quality ya Haaland ni mchezaji wa maajabu. Haaland anacheza mechi ya nani, ya robo finali, na Brazil, walicheza na Brazil. Okay?
Ndio.
Haaland aligusa mpira mara ngapi?
mara 10, dakika 95, 98 anagusa mpira mara mbili, mara 10 anafunga goli 2. Neymar aliingia dakika 20, inabakia dakika 23. Neymar anagusa mpira mara 25, alifunga goli. Hakufunga goli. Mais Haaland jinsi kuna ile uwezo, ile kaliti, anacheza mechi dakika 98 anagusa mara 10 tu.
Okay. Sawa.
Me nani huyu nani? Jina yake nani? Doumbia. Doumbia ana kaliti ya Haaland. Unasikia? Megizi ana kaliti ya Haaland, inafaa yeye apate mara nyingi kwa yeye kufunga hata mara moja mara mbili. Huyu mchezaji wa Yanga ni hivi. Angalia wachezaji wa Yanga washambuliaji. Kila mara wakashambulia, wakashambulia mara 4, ni lazima mara 2 apate mpira. Wakashambulia mara 10, ni lazima mara 4 5 apate mpira ndani ya ile meta 20.
Okay.
Doumbia apate mpira.
Apate. Kijana wako bwana Faisal Salum bwana amekuwa gumzo kwa sasa pale. Unamshauri nini?
Na ni Faisal? Namshauria nini?
Unamshauri nini bwana?
No, mimi namshauri tu na aendelee aache mambo yote yanapita nje ile. Mambo yote wanasumbulia sumbulia kwa hata kuizungumzia asizungumzie yeye, abakie tu na ajiconcentrate tu na nani na kitu yuko na ufanya mchezaji mwenyewe. Bo vile vile nadhani kama anaendelea kufanya vizuri, to aendelee kujifunza. Sasa lengo yake isikuwe hata mimi nitamalizia hapa, angali na umri wenyewe unampatia kusikia kwenda kucheza nje, okay, ya wewe kwenda kucheza nje. Bo asibakie tu hapa gisi wachezaji wengine wanakuwa hapa hawana malengo. Mimi niko hasa nakumbuka huyu nani jina Ajibu wanampatia mshahara mara mbili mkubwa TP Mazembe, ila sajifi ndogo, anasema Simba anampatia sajifi fulani, Simba anampatia mshahara mdogo. Okay, sajifi anaogopa kwenda kucheza nje sababu ana lengo lolote kwenda kucheza nje. Faisal kitu mimi namshauria sasa ni nini? Ni aendelee kujifunza vizuri na aendelee kuwa na malengo ya kwenda kucheza nje ya nchi.
Basi sawa.
Nikasema nje ya nchi ni kwenda kucheza Ulaya, kwenda kucheza manchi yenyewe inakuwa nani yake ikuwe tena zaidi, kwa asibakie tu pale sababu anapata milioni kadhaa.
Sawa.
Aache tu kufurahi, hii inanitosha hapo bwana, niko vizuri basi. No, kitu mimi naweza kumshauria ni aendelee kujifunza na aendelee kuwa na malengo ya kuweza kwenda kucheza nje.
Asante sana, shukrani sana kocha.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.